Kwa ajili ya kutulisha chakula cha uzima. Karibu.
Shangwe hizo hazitoshi kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wamama, naomba nisikie vigelegele. Amina, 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 amina. Huyu Mungu ni mwema sana, mwema kwetu. Ametulinda, ametuponya. Najua wengi wamekuwa wadhaifu wa miili baada ya safari ya kutoka Kigoma, lakini wachache nawaona hapa. Mungu amewapigania. Yeye hashindwi na kitu chochote. Haleluya! Ni neema ya Mungu ya kwamba ninasimama tena katika madhabahu hii, maana Roho Mtakatifu ana neno kwa ajili yako. Amen. Mbingu za mbingu zinakusudi ya kwamba umepata neema, wewe ambaye hukuogopa mvua wala wingu la mvua, ukakimbia na kuja madhabahu ya Bwana siku ya leo. Lipo jambo kwa ajili yako. Haleluya. Nami naomba tusimame juu sasa. Mwaka huu ni mwaka wa kupiganiwa. 2021 ni mwaka wa kupiganiwa. Kwa hivi chukua Biblia yako tuweze kusoma kwa pamoja. Baada ya mwezi huu wa kwanza hatutakuwa tunafungua tena Biblia, tutakuwa tukisema kutoka katika mioyo. Baada ya mwezi huu wa kwanza tutakuwa tukisoma kutoka katika mioyo yetu. Kutoka 14 tunasoma wote kwa pamoja mstari wa 13 na ule wa 14. Jitahidi ununue Biblia na kila unapofika katika madhabahu ya Mungu basi uje nayo, ndilo neno la uzima. Kama tunaishi ni kwa sababu Yesu aliye neno anaishi. Tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Oh, haleluya! Hebu angalia maandiko yale. Lile neno Bwana unalionaje? Limeandikwaje? Limeandikwa neno Bwana likiandikwa kwa herufi kubwa, maana yake ni Yawe. Na Yawe ndilo jina la Mungu halisi. Mungu anaitwa Yawe. Kwa hivyo popote utakapoona Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa, ni Mungu mwenyewe halisi, ni jina la Mungu Yawe. Mahala utakapoona imeandikwa Bwana lakini sio herufi kubwa, hilo ni jina la sifa ya Mungu, Adonai. Sio Mungu, ila ni sifa, El Gibor, ni sifa ya Mungu. Kwa hivi andiko hili ni la Bwana mwenyewe, Mungu halisi aliyekuumba. Haleluya! Nyosha mkono wako namna hii, sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, Nimepokea neno lako ya kwamba mwaka huu 2021 ni mwaka wa kupiganiwa. Wamisri niliowaona miaka iliyopita sitawaona tena. Magonjwa, huzuni, taabu, dhiki, kudharauliwa, kushushwa, sitakuona tena. Ninapokea, sema ninapokea. Rudia tena, ninapokea. Sema I receive. Sema I receive. Kwa jina la Yesu. Amen. Na ukiwa umesimama sasa, sogea mbele, nenda katika Warumi, ndilo neno letu siku ya leo. Warumi sura ya 8, tunasoma mstari wa 31 hata ule wa 33. Warumi 8 mstari wa 31 hata ule wa 33. Umefika hapo? Nami ninasoma katika jina la Yesu.
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hebu tusome kwa pamoja mstari huu. Basi tuseme nini? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya! Nitaendelea kusoma. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Hebu sema, ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Rudia tena, ni nani atakaye nishtaki? Rudia, ni nani atakaye nishtaki? Haleluya. Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Mungu ndiye mwenye kuwahesabia. Siku ya leo, mchana wa leo, siku ya leo ninasema na wewe kuhusu kuhesabiwa haki. Sema kuhesabiwa haki. Tuombe. Mungu aliye hai, ninalibariki jina lako. Wewe ni Mungu, Mungu wa pekee, Mungu wa haki, wala hapana Mungu mwingine. Wafalme wako dunia hii, wanasiasa wako, wanadamu hutaka haki, lakini hakuna haki itokayo chini ya jua, itokayo ardhini, itokayo katika bahari. Ni wewe Yehova uliye Mungu wa haki, na siku ya leo ninainena haki yako. Bwana wa mabwana, umeutangaza mwaka huu 2021 ni mwaka wa kupiganiwa, nami ninaamuru, nami ninatamka, ni haki ya watoto wako, ni haki ya binti huyu, ni haki ya msichana huyu, ni haki ya mama na baba, ya kwamba utawapigania kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, na kwa imani uweka ndani yao, waipokee haki kutoka juu kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao Bwana walifika mwisho, waliodhulumiwa, ambao wameteseka kwa sababu ya maisha ya dunia hii, leo hii useme nao, leo hii uviringishe, leo hii ubadilishe. Wewe ni Mungu, hukumu zako ni za haki. Kwa jina la Yesu, wasikilizishe wana wako neno hili, na mimi kinywa chako ni chombo chako, niko tayari najiungamanisha na mbingu za mbingu kwa ajili ya utukufu wako, Bwana wa Bwana na Mungu miungu ndilo jina lako. Karibu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuko tayari sasa. Amen. Waweza kuketi. Ninasema na wewe kuhusu kuhesabiwa haki. Mungu alipomuumba mwanadamu hakuumba kifo. Mungu alipomuumba mwanadamu Aishi mbinguni ama aende mbinguni. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu aishi duniani milele. Ndio maana Biblia inaongea kwa habari ya mbingu mpya na nchi mpya. Mwanadamu aliumbwa katika utakatifu. Mwanadamu aliumbwa katika ushirika na Mungu kila wakati. Haikuwa hivyo tangu mwanzo ya kwamba magonjwa yalikuwepo. Haikuwa hivyo tangu mwanzo ya kwamba huzuni ilikuwepo. Haikuwa hivyo tangu mwanzo ya kwamba utakula kwa jasho. Haikuwa hivyo tangu mwanzo ya kwamba hauna heshima mbele ya wale ambao wanastahili kukupa heshima. Mungu alipomuumba mwanadamu alimwambia, zaa, ongezeka, jaza, miliki, tawala. Ahadi za Mungu ni haki ya wana wa Mungu. Kila ahadi ya Mungu ni haki ya mwana wa Mungu. Oh, haleluya! Mwanadamu alipoteza kila kitu. Mwanadamu alipoteza uzima wa milele. Mwanadamu alipoteza uhai. Alipoteza uhai wa kiroho. Aliuza uhai wa kimwili. Haki aliyopewa na Mungu ikachukuliwa, ikanyang'anywa kwa udanganyifu na Ibilisi, yeye aliye baba wa uongo, maana toka zamani yeye ni baba wa uongo. Kwa hivi mwanadamu akapoteza milki ya dunia, ya kwamba atatawala anga, ndege wa angani, ya kwamba atatawala nchi, samaki wa baharini, ya kwamba ataishi kwa furaha, asione huzuni wala magonjwa. Na sasa mwanadamu yuko katika kifungo, yuko katika magereza, amefungwa. Kila ambacho angependa kuwa nacho hawezi kukipata isipokuwa kwa vita. Ndio maana katika dunia hii watu wakiona kipo kitu ni haki yao, wanariot, wanaandamana, wanafanya vita, wanauana, kwa sababu wanaitafuta haki kwa nguvu. Oh, haleluya! Mtu anayefanya kazi aliyeajiriwa, mshahara ni haki yake, na hawezi hata ukaukata mshahara wake bila ridhaa yake. Mtu anayelima, mavuno ni haki yake, na atayatumia vile apendavyo. Haleluya! Watoto wako, watoto wangu, watoto ambao tunawazaa wana haki ya urithi kutoka kwa wazazi wao. Eliasafi Matayo hawezi akarithi kwa ukoo wa Mtamya, haiwezekani, kwa sababu sio haki yake. Haleluya! Ninasema na wewe kuhusu kuhesabiwa haki. Naam, ninasema na wewe kuhusu haki ya Mungu. Biblia inasema mwenye haki ni mtu asiye na dhambi. Oh, haleluya. Biblia inasema haki ni kuweza kusimama mbele ya Mungu bila hofu, ni kuweza kusimama mbele ya Mungu bila hofu, kama ilivyo kwa mwanadamu. Hata kama mtoto Magonjwa? Ni nani anayeweza kuiba uzima wetu, afya yetu? Ni nani anayeweza kuondoa furaha tuliyo nayo? Oh, haleluya! Wanadamu hudai haki. Amerika haiwezi kutoa haki. China haiwezi kutoa haki. Magufuli hawezi kutoa haki. Hakuna mtu chini ya jua ambaye anaweza kutoa haki. Maisha unayoishi, magonjwa unayopitia, umaskini ulionao, huzuni ulionao, mateso ulionao, ni kwa sababu yupo mtu mmoja asiye na mwili ambaye ameiba haki yako. Sema narudisha. Sema nachukua haki iliyoibiwa. Sema kuzimu, achilia haki yangu, naitaka haki yangu, rudisha kwa damu ya Mwana Kondoo. Vile unavyojiona ulivyo ni kwa sababu alituma mtu, ni kwa sababu ilituma roho, ni kwa sababu yule mkuu wa kuzimu, yeye aliye mkuu wa ulimwengu. Na Yohana anaandika katika 12:31 ya kwamba sasa hukumu ya mkuu wa ulimwengu huu imefika, kuanguka na ataanguka, kuanguka na ataanguka. Iko haki iliyochukuliwa, iko haki iliyoibiwa. Huwezi kuipata kwa baba yako, huwezi kuipata kwa rais wa nchi, huwezi kuipata kwa mtu yeyote yule unayemwona kwa macho ya nyama. Yupo yeye anaitwa Bwana, anaitwa Yawe. Oh, haleluya! Yeye hata leo anakuhesabia haki. Amina. Lakini Yesu akasema katika Mathayo 5:20, nami naomba mtu mmoja anisomee. Naongea kuhusu kuhesabiwa haki leo. Una haki ya kuwa na furaha. Ni nani amenyang'anya furaha yako? Ni nani amenyang'anya furaha yako? Furaha yako iko wapi? Una haki ya kuwa na amani, maana Yesu alileta amani. Yeye ni mfalme wa amani. Oh, haleluya! Biblia inasema katika Luka 2:14 ya kwamba kulikuwa na sherehe mbinguni, malaika wakiimba wakiimba, utukuzwe Mungu juu mbinguni, mbingu za mbingu, na amani iwe duniani. Iko wapi amani yako? Haki ya wewe kuwa na amani imeibiwa. Yeye ni Mungu atuponyaye. Iko wapi afya yako? Afya yako imeibiwa. Ni haki ambayo mwaka huu ninaitaka. Sema ninaitaka. Ee Yesu nipiganie. Ee Yesu nipiganie. Haleluya. Lakini ipo haki ambayo Yesu alinena. Aliunganisha haki na kitu fulani. Mathayo 5:20. Umefika pale? Karibu soma. Wewe ulifika.
Neno la Mungu linasema, maana nawaambia ya kwamba
Biblia inasema, maana nawaambia ninyi wanafunzi wangu na mitume, haki yako Petro, Yakobo na Yohana isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, kamwe hamtaingia katika ufalme wa Mungu.
haki yenu ndiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia.
Oh, haleluya! Amen. Kumbe iko haki ya kuishi, lakini iko haki ya kuingia ufalme wa mbinguni. Hata kuingia mbinguni ni haki. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema, ninakwenda kuandalia makao, nami nitarudi siku moja niwachukue, ili nilipo nanyi muwepo. Bwana alileta uzima na uzima wa milele. Wote walio wanawake, wote walio watoto wa kiume na wa kike wa Mungu aliye hai wana haki ya kufika mbinguni, kuirithi, kuishi Yerusalemu mpya, mbingu mpya na nchi mpya. Yesu akamwambia Petro na Yakobo na Yohana, haki yako isipozidi ile ya waandishi na Mafarisayo, kamwe, never forget it, hutaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Nani anawafahamu waandishi? Nafahamu waandishi? Biblia inaposema waandishi, wewe umeshika Biblia leo hii, lakini haikuwepo Biblia wakati wa Nuhu.
Gombo moja tu la Isaya. Tena Isaya labda sura tatu tu, moja, mbili, tatu. Kwa hivi leo anafungua Isaya sura ya kwanza. Alafu Jumapili nyingine anamtuma mtumishi, nenda FPCT Kawe kaombe gombo la Yoeli. Kaombe nini? Yoeli. Tunakwenda FPCT Kawe, kesho kuhani kuhubiri Yoeli, naomba gombo lako. Ndio linaletwa PMC Boko, gombo la Yoeli. Akitaka kuhubiri Nahum anaenda TAG Maji Matitu, ndio lipo. Tunakwenda pamoja. Haleluya! Ndipo waandishi wakaja ya kwamba wanatumwa kutoka PMC Boko. Sasa badala ya kwenda kuazima Yoeli na Nahum kila wakati, nenda uandike. Ndio maana wanaitwa waandishi. Amen. Kwa hiyo anakwenda, ngoja nianze hapa na Isaya, sio kama itanipa. Tunakwenda taratibu. Kwa hivyo huyo mwandishi ametumwa na sinagogi la Boko, amekwenda Kawe. Kwa hivyo kwa sababu wao wana gombo la Isaya, mhubiri anasimama Isaya 1:1. Haya ni maono ya Isaya. Huyo mwandishi anaandika, haya ni maono ya Isaya mwana wa Amos, mwana wa Amos. Kama umefungua Isaya mstari wa pili unasema, sikieni enyi mbingu. Huyo mwandishi anaandika. Watu wapo wanashangilia, wanahubiri. Yeye anafanyaje? Ila akitoka hapa anatoka na hilo gombo. Tega sikio nchi, kwa maana Bwana amenena. Sasa hili neno Bwana Yawe, haki yako zipozidi ya waandishi, kama utaingia ufalme wa mbinguni walivyokuwa wanaandika, kwa sababu Mungu ni Mungu mtakatifu, Bwana Yawe. Sasa anaandika herufi moja Y, Y. Akiandika tu Y anapiga magoti. Mungu, ninaomba rehema kwako, maana sistahili hata kuandika hili jina. Anaruka, anaandika A. A, Yesu nisamehe, maana mimi sifai. Anaandika H, anaandika W, anaandika T. Wewe unaweza, tunasoma Biblia tu kama gazeti. Hao ndio waandishi. Mwandishi Biblia yake haikunjwi kama inavyokunjwa yako, wala haweki makaratasi humu umechorochora na marangi umeweka na makaratasi. Ukikuta ni mpya. Ni nini? Ni mpya. Oh, haleluya! Namna walivyokuwa wakimtafuta Mungu na wakimheshimu Mungu, hata herufi. Unawajua Mafarisayo? Unawajua Mafarisayo? Wenye elimu. Wenye nini? Wenye elimu. Farisayo ni mtu mwenye elimu ya dini. Walikuwa wakivaa mavazi ya kanzu sehemu tatu. Yaani sehemu ya kwanza kanzu hizi mbili zinafika chini, ya kwanza anavaa ya pili, alafu ya tatu inakuwa kama koti inashika. Ile ya pili imeandikwa amri 10 za Mungu. Farisayo anatembea na amri 10. Ndio maana alikuwa anamwambia Yesu, Torati haisemi umevunja amri. Ambia wewe, mimi ndizo amri, nimekuja kutimiza Torati. Haleluya! Kwa hiyo Farisayo asubuhi mpaka jioni anazunguka, anafanya kazi, anarudi jioni, anarudi jioni nyumbani, anaketi. Akiketi anafungua lile joho la juu, ile kanzu ya juu, anaanza kusoma amri zile 10. Akikuta tu moja, simshuhudie jirani yako uongo. Mungu nisamehe, leo nimemshuhudia jirani yangu uongo. Haleluya! Huyo ndiye Farisayo. Kila siku ataketi mwisho wa siku na asome amri 10, anatembea nazo.
Anaenda kujibatiza. Yaani Mafarisayo walikuwa wanajibatiza. Kwa hiyo akijua tu amekosea hata moja, anakimbia Yordani pale bahari ya Hindi, kwa jina la Baba, anatoka yeye mwenyewe, alafu anaanza upya. Haki yako isipozidi ya Mafarisayo, kama utaubana ufalme wa mbinguni. Ni nani kati yenu ambaye kila siku inapofika saa 1, saa 6 usiku huanza kutafakari dhambi alizozitenda? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Farisayo ni mtu ambaye alikuwa akienda sokoni, anaenda Tegeta kwa ndevu. Mke wake akimtuma. Maana Mafarisayo wote walikuwa wanaume. Mafarisayo wote walikuwa, na ndio sababu Yesu hakuchagua mtume mwanamke. Ilikuwa ni jambo la Kiyahudi. Sio kwamba wakustahili kuwa mitume. Alifuata na mdalasini na nini na mchele, anakwenda anakuta mama anauza nyanya, kile kikopo shilingi 5,000. Anambia mama, ninahitaji mafungu mawili. Kabla ya kununua anasema nakushukuru Mungu uliyenitoa Misri na umeleta Kanaani, sasa ninakula mema ya nchi na matunda haya umenipa Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Anachukua 10,000 anampa muuza nyanya. Wewe unaweza hata kuzikanyaga sokoni kule ukawaona kwamba hata wanaouza nyanya wamepotea, lakini Farisayo anapiga nini? Naongea habari ya kuhesabiwa haki yako isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, huwezi kugusa moyo wa Mungu. Yeye aliyekuwa na haki Ayubu alinyang'anywa haki, na neno la Mungu linasema yupo mtu mmoja anaitwa Bildad. Bildad katika Ayubu 8, yeye peke yake ndiye aliyemnenea Ayubu mazuri. Yeye peke yake ndiye aliyemwendea Ayubu akamwambia, kinywa chako, kinywa chako huyu Yesu atakijaza kicheko na midomo yako huyu Yesu ataijaza furaha. Oh, haleluya! Akasema, amini, kama una haki, watoto wako hawakufa kwa sababu hauna haki, mifugo yako haikufa kwa sababu hauna haki. Yupo aliyetumwa kuiba, yupo aliyeruhusiwa kuiba, yupo aliyetumwa kuiba. Hivyo unaweza kusimama kwa jina la Yesu. Hebu sema Yesu, jaza kinywa changu, jaza kinywa changu kicheko, sema kicheko kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Ndipo Ayubu akasema, nawezaje kuipata hii haki? Nawezaje kuhesabiwa haki? Ayubu 9:1-2, hebu soma mahali pale. Nawezaje kuhesabiwa haki? Umefika? Waweza kusoma haraka. Ninawezaje kuhesabiwa haki? Haki na mume wangu niwe sehemu ya maisha yake, nirithi mali, nifurahi pamoja naye. Nawezaje kuhesabiwa haki? Maana nimetengwa na watu. Nawezaje kuhesabiwa haki? Promotion hii ilikuwa ya kwangu, ni mimi niliyestahili, mbona amepewa mtu mwingine? Ninawezaje kuhesabiwa haki? Kiwanja hiki ni cha kwangu, mbona nimedhulumiwa? Ninawezaje kurudishiwa vile nilivyonyang'anywa? Bwana akurudishie. Ni mwaka wa kurudishiwa, maana akikupigania hakuna atakayezuia. Atatenda neno, atatenda kazi siku ya leo, mwaka huu wa leo, kwa ajili yako. Ayubu 9:1-2. Biblia inasema,
Ndipo Ayubu akajibu na kusema,
ndipo Ayubu akajibu na kusema,
kweli najua kuwa ndivyo hivyo, lakini mtu huwaje mwenye haki mbele za Mungu?
mtu huwaje mwenye haki mbele za Mungu? Alikuwa anamjibu Bildadi. Ukitaka utarudi Ayubu sura ile ya 8 utamkuta Bildadi. Yeye alikuwa ukoo wa Ibrahimu, alikuwa mtoto wa Ketura ambaye Ibrahimu alimuoa baada ya Sarai kufariki. Ndiye aliyemwambia Ibrahimu ya kwamba Bwana atarejeza, ya kwamba Bwana atarudisha, ataweka
Kwa kila kinywa chao. Nami ninaamuru mwaka huu, haleluya, haleluya, ya kwamba huzuni yako Bwana anaiondoa, ya kwamba uteka wako Bwana anaiondoa. Maana yeye atatuma malaika, maana yeye atatuma jeshi, maana yeye atamtuma mtu ambaye atateta na wale walioiba na wale waliochukua, ambaye atakwenda atafungua chini ya bahari, atafungua kwenye misitu, atachoma kila ambacho kimezuia, ili Bwana achilie haki. Ilikuwa hivyo kwa Ayubu, ilikuwa hivyo kwa Ayubu. Nawe natamka kwa neno la Mungu, maana ni mwaka wa kupiganiwa. Bwana atakupigania kwa neema yake, kwa jina la Yesu Kristo. Ni wangapi wanateseka? Ni wangapi wanateseka kwa ajili ya haki? Ambaye anajua mtu aliyemwibia haki yake, haki yoyote ile, nyosha mkono. Sema mimi najua aliyeniibia furaha yangu, najua aliyeniibia afya yangu, najua aliyeniibia utajiri wangu. Oh, haleluya! Maana neno la Mungu linasema katika Torati 23:26, hakutakuwepo kwenu mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Nami ninatamka mwaka huu hakutakuwepo kwako, hakutakuwepo kwenu kijana, binti, mama mwenye kuharibu mimba, mwenye kuharibu biashara, mwenye kuharibu furaha kwa damu ya mwana kondoo. Amina. Ni haki yako. Neno la Bwana linasema hatakuwepo katika Torati 15, lakini hawatakuwepo masikini kwenu. Ni nani aliyeiba? Ni nani aliyechukua? Kwa damu ya mwana kondoo. Yeye anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Ziko wapi haki alizoziachilia mwana wa Mungu pale msalabani? Ni nani aliyefunika? Ni nani aliyeficha? Sema wapigwe. Sema waachie. Haleluya. Ndio maana Bwana akasema na Isaya ya kwamba nilikwisha tenda, ni nani anayezuia? Nilikwisha fanya, ni nani anayezuia? Ni nani anayeweza kusimama mbele yangu? Haleluya. Biblia inasema katika Warumi ile sura ya 5 na sura ya 3 ya kwamba ukisha kuhesabiwa haki utakuwa na amani. Amen. Ukisha kuhesabiwa haki utakuwa na nini? Na amani. Hebu fikiria mtu aliyefungwa, amefungwa miaka 30 kwa sababu ya kesi ya kubaka naye hakubaka. Hebu fikiria mtu aliyefungwa gerezani ya kwamba ameiba naye hakuiba. Walikuja wakasimamishwa shahidi wa uongo na ikawa hivyo. Hata useme namna gani, hakuna atakaye kusikia. Ataketi jaji, yeye anasema ninatoa haki, lakini hatajua hiyo haki, maana hajui maisha yako, haoni yaliyo sirini katika ulimwengu wa roho, haoni wala hataweza kujua ya kwamba dada huyu, mama huyu amesimama, amejazwa uongo, ni yeye aliyetumwa kuharibu maisha ya dada huyu, ya kaka huyu, ya mama huyu, hatajua. Akasema kwa vinywa vya mashahidi wanne ninakuhukumu. Peke yake Mungu huhukumu haki, na hukumu zake ni pamoja kwamba atapigana kwa ajili ya maisha yako, atawahukumu ambao wamekuwa ni chanzo cha machozi yako, atawahukumu mwaka huu ambao wameiba. Wengine waliiba uchumba wako, wengine waliiba mume wako, waliiba biashara yako, wengine wamezuia kile ambacho Bwana alikiachilia katika maisha yako, wengine wameiba afya yako, wako walioiba akili. Did you know ya kwamba kuzimu inaweza ikachukua akili ya mtu alafu ikaitumia kule? Yaani mnamwona mtu haeleweki, yupo kama zezeta. Si mnaweza mkaona kama jamaa amekaa, eh? Nyewe mnafurahi tu, sasa tunaangalia hivi. Kuzimu imeiba akili yake na inaitumia. Kenyewe ndo kako chini ya bahari kule, hizo akili zinatengeneza fashion. Wapelekee hii, kanatunga kenyewe. Lakini yuko mtu tu anatembea tembea hivi anacheka cheka tu, huku boko mnashangaa. Lakini ameambiwa alikuwa ni mtu ambaye akili yake ikatumika, akawa baraka kwa wazazi, akawa baraka kwa kanisa, akawa baraka kwa jamii. Mtu mmoja amesema, na leo imenutiwa, mtu mmoja amehubiri, mwalimu wa Sunday school akasema, kwa nini wale wasiomjua Kristo walio wapagani ndio Kama ni matajiri wana kila kitu, ni kwa sababu hawahitaji kuwa na haki kupata mali, maana aliyeiba haki ni ndugu yake. Hawahitaji kuwa na haki ya Mungu kupata mali, maana shetani yeye aliye mharibifu, aliyeiba afya yako, akili yako, fedha yako, mali yako, kipawa chako, nyota yako, hahitaji haki ili kuwapa, ni watu wake. Unahitaji haki ya Mungu kumnyang'anya vile shetani alivyoiba, na haijalishi alimtumia nani kuiba. Ndio maana lazima ufanye vita. Ndio maana huwezi ukaishi maisha matakatifu alafu ghafla tu ukawa tajiri milionea. Watu wanaoona namna hiyo wametoka kwa baba yao aliye mwizi. Lazima ufanye vita. Biblia inasema utafute huo utakatifu ukiwa na moyo safi, usipolipa baya kwa baya, unauchota moyo wa Mungu. Ukisimama katika nafasi yako, unauchota moyo wa Mungu. Ukiwaombea wanaokukosea, unauchota moyo wa Mungu. Watu wengi pia wanaendelea kuuza haki zao kwa sababu ya kukosa maarifa. Mke na mume, ukifanyiwa tendo baya, ili upate haki ya Mungu, simama katika njia ya Mungu. Lakini mwanadamu leo anaishi tit for tat. Hautafanikiwa, hutaiona furaha, hutaiona amani, wala ndoa haitabarikiwa. Kama unataka Mungu akupiganie, kama unataka haki ya Mungu, aite afya yako, aite baraka yako, arudishe furaha, akuinue na wewe uonekane watu katika ulimwengu wa macho ya kwamba ni wa thamani. Yesu moyoni, pesa mfukoni. Tafuta kuwa na moyo safi, tafuta kuwa na moyo wa kusamehe, tafuta kuwa na moyo wa kulipa mazuri kwa mabaya. Mtu mmoja asema Wathesalonike 1:5-15. Yupo mtu hapa anasema imetangazwa, nami naamini mwaka huu ni mwaka wa kupiganiwa. Unaomba Mungu akupe gari, unaomba Mungu akupe nyumba, lakini katika moyo wako unasema utanikoma, unasema watajua. Hautakutana na haki ya Mungu, maana yeye anaangalia ni namna gani utamtukuza. Utakuwa na haki ya kusimama, utakuwa na haki ya kubarikiwa, utakuwa na haki ya kuwa na furaha. Ikiwa furaha yako, ikiwa baraka unayoitafuta ni wengine washushe, ni wengine wadharau, ni wengine useme niliwaambia hamniwezi. No, hautapata haki ya Mungu, utasubiri sana. Kila ambacho Bwana atakupa mwaka huu, kila ambacho Bwana atakupigania mwaka huu ni kwa sababu ya utukufu wako. Ni yeye atakayewazima kama utambi, ni yeye atakayewaondoa, ni yeye atakayewanyamazisha. Wewe ndio kumtukuza Bwana. Wathesalonike wa kwanza umefika? Uko mbali kweli? Waweza kusoma 5:15. I say. Angalia maisha yako vile unavyoishi. Mungu anawezaje kukuhesabia haki? Biblia inasema
Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenzie mabaya kwa mabaya,
mtu awaye yote asimlipe mwenzie mabaya kwa mabaya,
bali siku zote lifuateni lililo jema,
bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote.
ninyi kwa ninyi na kwa watu wote.
Kama unataka haki ya Mungu, kama unataka kila kilichoibiwa kirejeshwe, hakikisha haulipi baya kwa baya. Hakikisha haulipi baya kwa baya. Ni mwaka wa kunyamaza kimya. Sema ni mwaka wa kunyamaza kimya. Huu ni mwaka ambao Bwana anataka asimame kwa ajili yako, aichukue vita yako, maana umeshindwa kujipigania. Umetafuta haki kwa mke umekosa, umetafuta haki kwa mume umekosa, kwa baba yako umekosa, kwa wafanyabiashara wenzako umekosa, kwa bosi wako umekosa, kwa rais wa nchi umekosa, mahakamani umekosa, popote pale umekosa. Mwachie Bwana. Haleluya. Biblia anasema yeye atatoa watu na mataifa na makabila 27 atamleta Misri na Samaria kwa ajili yako. Anaweza kuondoa wasiwepo katika maisha yako wale walioiba, walioshika haki yako, wakaondoka, wakadondoka kama vile majani yanavyodondoka kutoka mtini. Yeye anaweza kuwadondosha, anaweza kuwaondoa. Ni mwaka wa kupigania. Oh, haleluya. Hapo kwenda kumaliza, naomba usimame. Wangapi wamewabeba watu katika mioyo yao? Nyosha mkono. Uliyewabeba, kama umembeba mtu umeshindwa kumtua, unatembea naye wapo, nyosha. Uwe mkweli, maana tunatafuta haki ya Mungu. Amina. Haki ya Mungu lazima uwe safi mbele zake. Yeye hawezi kupigania hivi. Mwambie Bwana, ninahitaji uwe salama. Asante Yesu.